Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika kama ilivyo kawaida kwenye kipindi cha mjadala. Siko peke yangu, nipo na mwenzangu hapa Uncle G ambaye ataenda kukuchambulia vizuri na ni mchambuzi wetu wa muda wote hapa katika kipindi cha mjadala ambaye amekuwa akichambua habari za kisiasa, uchumi, jamii na mengineyo. Leo tunaenda kujadili mada inayosema ni kwa nini watu tunawekeana ama kunakuwa na fitina kwenye maisha. Okay, fitna unazungumziaje mtaani? Maana unajua maisha ya mtaani bana yalivyo, unasikia maneno maneno mara fulani hivi hivi, labda unazungumziaje?
Labda hapa niweze kufafanua, watu watofautishe vitu viwili. Fitina ni mtu ambaye anakufanyia kitu kwa hila. Ina maana kwamba anachokitoa au anachokiongelea ni tofauti na vile ulivyo. Lakini kuna wengine hawaelewi. Kuna mtu ambaye anasema mabaya ya mtu yakiwa yapo na yanaonekana. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini fitina inakuja pale mtu ambapo anakupakazia kitu cha uongo ambacho hakifanani wala hakiendani na vile ulivyo. Sasa kwa sababu tunazungumzia fitina, nisizungumzie huyu anasema ukweli. Maana yangu ipo kwamba wewe ni mwandishi wa habari, umenielewa? Unapoandika kitu cha ukweli, hauko kwenye upande wa fitina. Ni umetoa ukweli na unatakiwa ukweli unyoke kama ulivyo kwa ajili ya kusaidia labda pengine jamii na kunyosha maisha mengine ende vizuri. Umeshanielewa? Lakini fitina ni kwamba ni pale ambapo unaweza kutumia taaluma yako ya uandishi kuandika kitu cha kumchafua mtu tofauti na vile alivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia swala zima la unafiki, ni mtu anafanya kitu kwa lengo la kumharibia mtu mwingine. Yaani mtu yote ambaye anaweza kufanya kitu kwa ajili ya kukuharibia wewe, maana yake hana lengo zuri na wewe. Lengo lake ni kuona wewe unaharibikiwa kwenye jambo lako. Inaweza ikawa ni familia, inaweza ikawa ni mahusiano, inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni maisha ya mtaani. Unajua kuna mtu anaweza kukufarakanisha na jamii yako pia. Kuna watu wamekataliwa na jamii kwa sababu ya unafiki wa watu. Umenielewa? Kwa hiyo tunapozungumzia hili, mtazamaji na yeye aelewe kwamba mtu yoyote ambaye anakufanyia fitina, mimi huwa na sipendi sana kuona mtu ananiletea fitina, yani ananipa taarifa za mtu. Mimi huwa sipendi sana. Kwa sababu gani? Yani anayekuletea taarifa leo, kesho ataenda kutoa taarifa zako na wewe. Yani wewe ukinitangaza vibaya, yani wewe ukiniletea mtu mwingine unamtangazia vibaya kwangu, inamaanisha kesho kutwa itakuwa zamu yangu na mimi utaenda kunitangaza kwa watu vibaya. Kwa hiyo huwa namchukia sana mnafiki kwa sababu ni mtu ambaye hana malengo mazuri katika jamii.
Na mnafiki hana alama.
Mnafiki hanaga alama.
Mimi naomba tuishie hapo kwa sababu tusije tukawekaweka nyama nyingi tukaharibu ili sotojo, mwisho wa siku likawa haliliki kabisa. Mtazamaji, alikuwa ni Uncle G hapo akidadavua vizuri maana ya kwanza kufitina, kufitinisha. Fitina ni nini na fitina ipoje, lakini vile vile ametoa ushuhuda pia, hata yeye ametoja paka kumtaja kwamba ni nani au ni nani, lakini mwisho wa siku
anajijua, inawezekana anaangalia kipindi naye.
Huenda akawa anaangalia kipindi. Na fitina bwana zipo, na mtu wa fitina mara zote anakuwa ni mtu mcheshi, mwongeaji mzuri, anacheko mpaka la huku, yani akicheka meno yote yanaonekana. Wanasema mtu mzima na meno 32, japo sijafanya research sana, kuna wengine wanakuta yamezidi maana amebandana bandana, kuna mwingine anazidi 32, si ndio?
Wapo.
Wapo. Kwa hiyo mtazamaji, naamini wewe mwenyewe una maoni yako hapo chini. Unaweza ukatoa ushuhuda wako kwenye maoni, ukatuambia labda vipi ilisha kutokea na ilikuwaje. Weka maoni yako hapo chini.